Wewe ni mwananchi na huna kona kona, kwa sababu ukiwa unavaa jezi ya Yanga automatic unakuwa mwananchi, unaonekana mwananchi timamu ambaye huna purukushani yoyote na serikali, wewe ni mwananchi umefuata maadili.
Hata kama sio Yanga.
Ukivaa vitu vingine unapata shida, lakini hii ukiivaa inakutambulisha vizuri kwamba wewe ni mtu muungwana. Kwa hiyo nikaa naiomba serikali na kuishauri, ikiwapendeza basi jezi ya Yanga waifanye kama kitambulisho cha NIDA, iwe ni utambulisho rasmi wa Mtanzania kwamba lazima awe na jezi ya Yanga.
Lazima uwe nayo. Hali baada ya kuzinduliwa hizi jezi hapa, walijaa sana wananchi hapa wakiwa wanataka jezi, si hapa mbele wala si huku nyuma ya jengo hili. Tuambieni kwanza kama viongozi wa Young Africans, mapokeo mlivyoyaona na matarajio vimewiana, lakini pia ile pressure ambayo wananchi waliiweka hapa muda mchache baada ya kutangazwa.
Sasa hivi ni saa ngapi sasa?
Saa 4.
Sasa hivi ni saa 4, saa 5 kasoro, si ndio? Nje hapo kuna watu kama 20,000 Huku nyuma, watu ambao wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha waume zao, wamekuja kutafuta mtoko wa taifa.
Huku nyuma huku.
Maana yake hiyo inakupa picha, mapokeo ni makubwa mno. Kuna mtu nimeongea naye hapa ananiambia ametoka Mlandizi. Ametoka Mlandizi baada ya jezi kuzinduliwa tu wakawasha bodaboda wakawa wanakuja. Maana yake ni kitu kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa na hamu kubwa sana ya kuiona jezi ya Young Africans inafananaje, inawavutia vipi. Kwa hiyo baada ya kuzindua tu jezi ya kwanza ya kijani, jezi ya pili ya njano, jezi ya tatu ile nyeusi, basi umati ukafurika makao makuu, na mwenyewe ni mashuhuda, watu walikuwa wanaimba wanataka jezi. Maana yake kila mtu anataka akiamka kesho kama anakwenda nyumba za ibada aende aipige jezi yake ya Young Africans, hata akitoa sadaka anatoa sadaka akiwa amefurahi. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuamka na jezi walivyokuwa wanaeleza. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wanachama wa Yanga wote ambao licha ya kuwa ni usiku kiasi hiki wamekuja hapa. Na mwaka huu nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Umeelewa eh? Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Yanga ilishavuka leo za kuzindua jezi kama unazindua vijora. Umeelewa? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijora tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm alafu na collect.
Na
Cool, calm, collect.
come
Yaani wazungu wanazingatia. Tumezindua leo kwa njia ya digital. Watu wengi walikuwa wanapiga kwa digital. Tukapiga interview moja kali pale Azam TV Uhuru. Tukaachia video ya Koma Sava. Angalia program zilivyokwenda, nchi yote imetetemeka. Sasa hizo ni akili kubwa. Watu wakitarajia tutatokea huku, sisi tunaibukia huku. Tokea huku tunaibukia huku. Yes. Leo sisi ni kusema hatufanani. Yaani sisi tulipo na wao watu wengine ni tofauti. Sisi hatufanani na wao. Sisi tuna daraja yetu tumetengeneza la ubora. Mmeshuhudia sasa hivi Afrika yote, mitandao yote discussion ni jezi ya Yanga. Unaona? Ngoja niwaonyeshe hiyo.
Basi tuliishia tu kwenye mjadala discussion ya Sanda.
Cha na tunaona kaka.
Ndio ulikuwa mjadala mkubwa tangu jana.
Zungumzia jezi, unazungumzia sanda. Umeona hapa? Yanga have hit below the belt with their away kit. They printed their
They printed their 5-1 victory over Simba on the kit.
victory over on the kit. Could be the biggest rival in Africa at the moment.
Is probably rival
Angalia hawa ni wa South Africa. Eh? Haya. Wa South Africa. Huyu Collins Okinyo anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo.
2024-2025.
Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi CAF. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka CAF hiyo. Wameshtuka. Yaani hawa watu wako level nyingine kweli kweli. Yaani wako level ya juu mno. Standard ya kimataifa kumetulia. Jezi hiyo jezi ikishakuwa kali. Jezi ikishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi ikishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua.
Ali,
Sikiliza. Kenya hiyo. Tutoke Kenya. Yanga never miss. Umeelewa Yanga?
Never miss.
Yanga hawakosei. Shekhe, hawa ni wazungu. Unajua msifikiri hii message imetoka hapa ni Mwanarumango. Hawa ni wazungu shekhe.
Okay.
Wanasema Yanga never miss. Hatujawahi kukosea kwenye jezi.
Young Africans, they are key.
Huyu kaamua kusifia jezi ya tatu huyu mzungu mwingine.
Two, hiyo tu.
Jezi ya tatu yeye ndo kaamua kusema nayo. Maana jezi ya tatu ukiitazama, Shekhe njoo. Maalim.
Mzee Maokoto.
Mzee Maokoto bwana. Maalim samani bwana.
Nikuonyeshe hii jezi ya tatu iangalie vizuri.
Ya tatu.
Hii jezi unajua kwa wana Yanga walioishi zamani kuna vitu vimekumbushwa huko. Cutting zake, style zake. Njoo mali. Eh bana, nataka niwaonyeshe watu hii jezi ambayo wazungu, huyu mzungu mmoja ameisifia jezi hii tu.
Okay.
Angalia cutting yake, style yake, alafu Sheria Ngowi umeona? Hii jezi amededicate maalum kwa sisi wana Yanga.
Kwa wananchi.
Asante wananchi.
Wananchi.
Namna ambavyo mashabiki hao wamekuwa wakiunga mkono timu yao. Sasa hii jezi ukiiangalia shehe, umeona jezi ilivyo? Nyota hapo sawa.
Yeah,
Hapa ambako kuna wengine wameenda mavumbini, sisi tumeweka bendera ya taifa. Hapa kuna watu unajua vitu hivi ndio wanasema, yani vitu hivi havihitaji elimu kubwa sana.
Okay. Ndio.
Inahitaji maarifa tu ya kawaida kwamba wewe hapa ambako ndio mbele, sisi tumeweka bendera ya taifa.
Wengine wameweka brand hapa.
Yanayopita hapa, kuna wengine hapa wameweka safari ya mavumbini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaka amekaa mavumbini kaka, brand hizi kawa sanda bana, mavumbini haya.
Brand. Ah, ile brand waliweka hapa.
Umeelewa bwana? Lakini hii jezi ukiangalia hii, ukija kuangalia hii quality zake.
Mshikaji ameingia, ni mshikaji ameingia Kenya.
Sheikh, ndugu mwandishi, hebu gusa kitambaa.
Huyu mshikaji aliyepo huko.
Mwalimu asante, gusa kitambaa. Umeona? Umeona kitambaa Sisi sasa tumekuonyesha message za wazungu, discussion zimekwenda Europe, discussion zimekwenda Asia, discussion zimesambaa South Africa.
Nimeona. Yeah. South Africa.
Watu wanazungumza kuhusu namna Yanga ilivyozindua jezi na ubora wa jezi yenyewe. Haijawahi kutokea timu kuzindua jezi kwenye standard hii na ubora ambao Young Africans wamekuja nao.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Sheria Ngowi ambaye amezitengeneza jezi hii. Kipi ambacho amekwambia msimu huu ni cha utofauti zaidi ama amekizingatia zaidi katika jezi hii?
Sheria Ngowi, kitu ambacho watu wengi hawakijua. Kuna timu moja hapa ilikwenda kumfuata Sheria Ngowi. Hii ni very exclusive na wapa. Kuna timu moja Tanzania ilienda kumfuata Sheria Ngowi kwamba tunaomba na sisi utengenezee jezi. Sheria Ngowi ni mfanyabiashara, akatai tenda, akawapa tu bei mezani. Kama mnataka kufanya kazi na mimi leteni kiwango hiki. Wakakimbia, wakaenda kuchukua kijana wa chini wa hamjasikia story? Wakaenda kumchukua mfanyakazi waliyemkuta reception kwa Sheria Ngowi. Hawakuwa wanajua huyu mtu ni wa mapokezi, wakajua ni mtu designer, wakampa kazi. Ndio zimekuja sanda.
Story ambayo unasema kwamba wale vijana waliachwa na Sheria Ngowi.
Ah, wapi? Walikuta mtu yuko mapokezi, hawajui ni nani, wakapita naye. Unajua Sheria Ngowi si hela nyingi wakapita naye. Ah, Sheria Ngowi bwana akataka hela nyingi hapa ofisini wa vijana vijana, wakapita naye mwanzo wa sheria. Ndio kijana ameenda kujifungia designer laptop, anakunywa maji, laptop anakunywa maji, mwisho wa siku aibuka na sanda. Sheria Ngowi akamwambia, ah, mmemchukua kijana mapokezi, ngoja nije sasa safari ndo akakamia. Yaani hizi jezi Sheria Ngowi kauma meno, kakamia. Sheria Ngowi alipata tenda, anatengeneza jezi za Gor Mahia Kenya. Unaelewa? Ah, tena jezi sijui Sudani wapi. Akasema hawa ambao wamekuja kuchukua kijana hapa wapokezi, nataka niume meno waone tofauti ilivyo. Na wote mmeona ni mbingu. Kwa hiyo ni washauri timu nyingine, kama mnataka bidhaa bora, andaeni hela ya kutosha, msio wajanja wajanja, andaeni hela ya kutosha ili utengenezewe jezi ya kimataifa, jezi bora, jezi yenye quality kama hii.